Mtazamaji wangu, nataka tuelewane hivi. Kenya mahala ambapo inaelekea na utawala ambao upo mamlakani sio kuzuri. Njama ambayo utawala huu ambao upo mamlakani umeweza kupanga, ama njama ambayo wameweza kupanga kuweza kuangamiza viongozi wa upinzani hapa nchini, huenda njama hii ikaweza kusababisha Kenya kuweza kurudi kwenye machafuko ya mazozano. Mtazamaji, kipindi ambapo rais anasimama mbele ya watu anasema kwamba anataka kusafirisha baba katika safari, kitu ambacho baba ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba maisha yake yamo hatarini. In fact, sio hiyo peke yake, mmoja wa mawaziri wake Bwana Ruto. Unajua mawaziri wale ni watu ambao wanaenda wanaketi na Ruto wanazungumza naye kila saa. Hivyo basi kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa na waziri huyu kimekwisha pangwa. Umeweza kuona mtazamaji, kimekwisha pangwa. Waziri huyu anasema kwamba wanataka kumalizana na baba mnamo tarehe 19 kisha waweze kumzika Ijumamosi. Je, hii ndiyo Kenya ambayo tuko? Hii ndiyo Kenya ambayo imekuwa ikipiganiwa uhuru wake tangia hapo nyuma, Kenya ambayo uhuru wake pamoja na freedom yake inakuja kuharibiwa sasa hivi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinapita pita hapa kiweze kukupakulia yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali, ikiwa kwamba haujaweza kupiga subscription na kuomba consider subscribing ili tuweze kusonga mbele. Itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii niweze kukushukuru ewe mtazamaji ambaye hapo nyuma uliweza kupiga subscription, umeweza kurejea hapa, tunaendelea kuhabarishana. Mtazamaji, what I'm about to show you sio mambo mazuri, sio mambo mazuri kabisa, vitu ambavyo vinaendelea nchini Kenya. Kipindi ambapo rais amekuwa akionyesha Raila Odinga madharau, rais ambaye anafaa kuleta umoja, kitu hichi kimeweza kuenea mpaka kwa mawaziri wake ambaye ni wadogo wadogo, hata umri wanafaa kuwa watoto ama wanafaa kuwa watoto wake Raila Odinga. Wameamua kuonyesha kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya madharau. Sasa mtazamaji, kuna waziri fulani hapa hivi ambaye ni Mpiaro. Nadhani kwamba nikizungumza jina Mpiaro unaelewa kwamba ni waziri ambaye anapenda matusi, ambaye ni Moses Kuria. Ameweza kujitokeza. In fact 35 minutes zimeweza kupita peke yake upande wa Twitter kwenye akaunti yake original, sidanganyi, original akaunti yake ya Twitter original ndio hii. Sijui kama unaona hii jina nitafanyaje, linaonekana vibaya. Akaunti yake original ya Twitter ameweza kusema kwamba wanataka kuangamiza baba aweze kufariki mnamo tarehe 20, tarehe 19 waweze kumzika tarehe 29 Julai. Hii ndio Kenya tuko. Moses Kuria aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo, atakufa Wednesday 19th, azikwe Saturday 29th July. Joey. Huyu ndio kiongozi ambaye tuko naye. Huu ndio utawala ambao sasa tunataka kwamba uweze kulinda afya zetu. Kipindi ambapo wamekataa kudeliver zile promises za kampeni, sasa hivi wameanza kuandamwa ili waweze kutekeleza jinsi ambavyo waliweza kuwaahidi wa Kenya. Wameanza kupanga maafa. Baba aliweza kutangaza kwamba kuna kikosi ambacho kimeweza kuundwa ambacho Bwana Ruto ameweza kuunda kuweza kuangamiza waandamanaji pamoja na yeye mwenyewe. Umeona haijapita hata lisali moja, Moses Kuria ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba wanataka kumwangamiza tarehe 19 Wednesday, alafu waweze kumzika tarehe 29 ambayo ni Jumamosi Julai. Hii ndio Kenya tupo.
Kipindi ambapo CS ambao viongozi ambao wanafaa kukaa good example kuelekea kwa wananchi anasimama akisema kwamba atakufa Wednesday, azikwe Ijumamosi tarehe 29. Umeona mtazamaji, Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye hiyo tweet ya Moses Kuria wakiwa wanakashifu kitendo hichi. Wengine wanasema kwamba that electric blanket had only one job but it failed us. Huyu ni Moses Kuria ambaye anaandika vitu zingine zenye hamna mtazamaji. If anything happens to Baba Raila, we know it. Thanks for the information. At least amekwisha kutupea update. Amekwisha kutupea update mapema kile ambacho wamepanga. Huyu ni Moses Kuria. Na unajua kabisa Moses Kuria waziri hawezi akapanga kitu ama hawezi akatamka kitu ambacho Bwana Ruto hajui. Unajua, acha nikuambie to reason tu kama watu wakubwa mtazamaji. Moses Kuria na hichi kifua chake, sijawahi ona waziri ambaye yupo na kifua jinsi ambavyo anazungumza Moses Kuria yeye mwenyewe. In fact mawaziri wengine ni kama wanaogopa, but Moses Kuria vituko zenye anaongea ni kana kwamba aidha kuna deal ambayo wameweza kusaini na Ruto ikaweza kuenda zegemege, hiyo deal haijaweza kutimizwa, ndio maana anataka kutumia kifua akiulizwa aexpose Ruto. Umeona mtazamaji? Wewe umeiona waziri mgani mwenye anaongea vitu kama hizi? Eh? Eh? Wewe unaona waziri mgani mwenye anayeongea vitu kama hizi? Weldon Kiprotich akasema kwamba hii ni hatari. In fact, hii ni hatari mtazamaji. Anatishia maisha ya baba. Alafu akakuja tena akaweka hii tweet mtazamaji. Wacha uone hii tweet. After kuweka hii atakufa Wednesday, akakuja tena akaongezea tweet nyingine ambayo inasema kwamba unasimama mbele ya basi imebeba abiria 53 milioni itapita na wewe Omera. Anamaanisha ati kwamba baba anaandaa maandamano mbele ya Wakenya milioni 53 eti kwamba watapita na yeye. Mtazamaji, nadhani kwamba unaendelea kuona kitu ambacho kinaendelea hapa. Unaendelea kuona hii deal ambayo imeweza kupangwa hapa. Haijaweza kupita hata lisali moja tangia baba alipoweza kusema kwamba kuna squad ambayo imeweza kuundwa hapa nchini ambayo inataka kumwangamiza. Umeona? Na ndio hii tumeweza kuona hapa sasa kenye Moses Kuria anatamka. Haya, Wakenya wakakuja wakaretweet hapo hivyo wakasema kwamba huyu waziri wazimu ni mlevi kweli, bure kabisa. We understand you waziri, say no to drugs. Wanasema kwamba anatumia, utaweza kuta hata sasa hivi bwana Moses Kuria amelewa. Watu wengine wanasema inaweza kuta kwamba Moses Kuria sasa hivi amelewa venye anafanya mambo kama haya. Msifinye Joey ako na mafans wengi, you cannot remove father from the family. Ndio hii anasema you cannot remove Raila from the family. Mtazamaji, umeona deal ambayo inapangwa hapa nchini? Unaona vitu ambavyo vinaendelea hapa nchini? Unaona vitu zenye zinaendelea hapa nchini? Nataka nikuonyeshe kitu ambacho Bwana Ruto akiwa Mlima Kenya. In fact, Ruto siku ya leo Ruto ni mwoga sana. I was expecting akifika huko aanze kusema eti kwamba atadeal na baba. Atadeal na baba Wednesday. Alifika huko akakunja mkia, alifika upande wa Mabei siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa Julai mwaka 2023, kipindi ambapo aliweza kuhudhuria hafla ya kuweza kumkaribisha nyumbani Internal Security PS Bwana Omolo. I was expecting afike huko akisema kwamba Akisema kwamba eti anataka kuangamiza baba. Alifika huko mtazamaji, akakunja mkia. Bwana Ruto kipindi ambapo alikuwa Mlima Kenya, ambayo ni Mount Kenya, amekuwa akizungumza maneno ambayo si mazuri. Lakini alipofika upande wa Homa Bay aliweza kuongea vitu ambavyo ni kana kwamba aliweza kuogopa mtazamaji. Jinsi ambavyo unaona hapo, Bwana Ruto kipindi ambapo alikuwa upande wa Migori, ama tuanzie Mlima Kenya, kipindi ambapo alikuwa Mlima Kenya. Huyu ni Gabriel Ogude anasema, Ruto in Mount Kenya. Next week Raila Odinga will know why I'm the only one who was given the sword. From today onwards there will be no protest in this country. Yani anasema kwamba ile siku ambayo alikuwa Mlima Kenya, anaambia Bwana Raila kwamba anamtishia eti utajua mimi ni nani, mimi ndio niliweza kupewa sword. Eti kwamba mimi ndio niliweza kupewa sword nikae rais. Alafu kipindi ambapo aliweza kufika upande wa Migori, nikadhani kwamba ataanza kusema, atarudia yale maneno, akaweza kusema hivi, Ruto in Homa Bay, I'm asking my friend Raila Odinga to come, we sit down and he tells me what he wants. Umeona saizi venye amekunja mkia? Anasema kwamba eti namuomba rafiki yangu Bwana Raila Odinga aje tuketi chini tuweze kuzungumza, aweze kuniambia kile kitu ambacho anahitaji. Sasa hivi anamuhitaji kipindi ambapo wanaendelea kuorganize goons waweze kumaliza baba. Kipindi ambapo wanaendelea kuorganize goons waweze kumaliza baba. Mtazamaji, unaona taswira kweli? Unaona taswira vitu ambavyo vinaendelea hapa? Serikali ambayo ipo mamlakani. Umeona siku ya leo ya Jumamosi tarehe 15 Julai mwaka 2023 tumeweza kuona maandamano upande wa Gatundu South. In fact, mahala ambapo Bwana Moses Kuria alikuwa ni mbunge. Waandamanaji waliweza kuandamana kutokana na matamshi ambayo Bwana Moses Kuria pamoja na Rais William Samoei Ruto wamekuwa wakielekeza kuelekea kwa Uhuru Kenyatta. Wamekuwa wakishambulia Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kushambulia Raila Odinga. Wakaaji hao wanataka serikali ambayo ipo mamlakani iweze kuheshimu viongozi kama Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, wasije wakatusiwa na wafanyakazi wadogo. Hata in fact Moses Kuria ni mdogo kwa Uhuru Kenyatta. Moses Kuria ni mtoto kwa Raila Odinga. In fact, mtazamaji, Moses Kuria anapanga maneno kama haya. Baba ndiye aliweza kutolea Moses Kuria school fees, akaweza kumfunza university kama sijakosea. Nani ajue eti baba ndiye aliweza kufunza Moses Kuria university? And yet unafunza mwanafunzi anakuja kuplani jinsi ambavyo anakuua. Baba Raila Amolo Odinga ndiye aliweza kufunza Bwana Ruto siasa. Nani ajui mwaka 2007 si walikuwa pamoja? Kipindi ambapo Ruto alikuwa anapigia baba kura, yani kampeni eti kwamba baba aweze kukua rais. Sasa hivi huyo Ruto ndiye anataka kupanga kuua baba. Ameweza kupanga kikosi ambacho kinafahamika kama aje. Kuna kikosi ambacho nimeweza kuunda kanda hapa chini, hiyo kanda yenye iko chini ya hii Operation Support Unit, nadhani ni hiyo. Alafu sasa unataka kuniambia kwamba hiyo ni kumaanisha kwamba venye uko hivi mtazamaji, baba yako amekulea, alafu umekaa mkubwa tena ukuje kugeukia baba yako, unataka kumwangamiza. Venye niko hivi baba yangu akanilea, alafu nikuje kumgeukia. Venye niko hivi mwalimu wangu kanifunza jinsi ya kusoma, alafu nikuje kumgeukia nitake kumwangamiza. Is that making sense? Is that making sense? So mtazamaji, kipindi ambapo upo nyumbani, endelea kuweka baba kwenye maombi. Baba unajua anaandama hao watu ni kana kwamba hawataki kupunguza gharama ya maisha hivi karibuni. So that's why wameamua wanataka kuangamiza baba. Wameona baba anataka kusimama na ukweli, baba anataka bajeti iweze kuteremshwa, bajeti ambayo wanataka kuiba pesa zingine. Unajua baba aliweza kusema kwamba maandamano hayatakuisha hadi kipindi ambapo ataona kwamba bajeti imeweza kufanyiwa marekebisho, taxes zimekuwa reduced, cost of living zimeweza kuteremshwa, alafu na servers za tume ya uchaguzi zimeweza kufunguliwa.
Hayo yote ni kana kwamba yamekuwa mlima kwao, hawataki kutekeleza. So that's why wameweza kupanga maafa, wameweza kupanga mambo kama haya. Moses Kuria anasema mpaka mtu mwenye alitolewa school fees akafunzwa. Moses Kuria anakumbuka kweli blanketi ilimchoma akaenda kuongezewa vitu zingine kwa mguu kweli, mtazamaji. Moses Kuria anatambua hayo. Moses Kuria kweli anatambua alikuwa mgonjwa baada ya kuweza kuchomeka, sijui alikuwa amelewa. In fact, Moses Kuria ako sober kweli kipindi ambapo anaandika haya maneno ama amelewa sasa hivi, mtazamaji? Tuambiane tu kweli. Kindiki yeye anasema kwamba hataweza kuallow maandamano hapa nchini. Moses Kuria kutoka upande mwingine anasema eti watammaliza baba. Sijui Samson Cherargei, sijui na yeye anasema watafanyia sijui ni nini wakamate baba. Cleophas Malala na yeye sijui kupewa katibu wa chama na yeye ameweza kuingilia kati, wanasema eti wanataka kukamata baba. Hii serikali ambayo ipo mamlakani inataka nini? Sema nasi mtazamaji, narejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji, kabla hawa watu hawajaweza kupanga maafa dhidi ya baba, kuna link ambaye aliweza kutoa ya Tumechoka website. In fact, hizi signatures ambazo baba anasanya ndio zinawafanya wao kuweza kupanga maafa. Kimbia upande wa Facebook page, kimbia upande wa Twitter ya baba, kuna link ambayo ameweza kuweka huko ya tumechoka.com website. Kimbia huko, unaulizwa uweze kujaza eneo bunge, eneo wadi, jina lako la kwanza na la mwisho, ID number, uweze kupiga signature. Na ukishapiga mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye mazishi ya Bwana Ruto na haya machafuko yao ambayo wanaandaa hapa nchini. Narejea na mengi zaidi, usicheze mbali, wewe ni mtu wa maana. Kama sio wewe, kitu hichi hakingekuwa hapa. Asante.